Kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Nasreddine Nabi ni kama bado anaendelea kuumizwa ama kuteswa na kile ambacho kimemtokea Feisal Salum Toto kuwa nje ya uwanja kutokana na maamuzi ambayo mwenyewe aliamua kuyafikia ya kuto kurudi katika kambi ya Yanga na kuendelea kuwa huko aliko hadi hivi sasa. Nasreddine Nabi mwenyewe anasema kuwa kabla ya mechi yao ya siku ya jana aliweza kufanya mazungumzo na mchezaji Feisal Salum Toto kwa kumpigia simu akimtaka afikirie hasa kesho yake, lakini pia kuendelea kuwa nje ya uwanja mpaka hivi sasa. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi ambao wao wamefanya mazungumzo na Nasreddine Nabi, kocha Nabi anasema kwamba mazungumzo yao yalidumu kwa dakika 43 na ni yeye mwenyewe ndiye ambaye aliamua kumpigia simu Feisal Salum. Nabi anasema katika mazungumzo yake ambayo aliyafanya na Feisal Salum Toto, amemtaka kiungo huyo kufikiria kesho yake kwa upana na hatua ya kukaa nje ya maisha ya Yanga yataendelea, lakini atapoteza makali yake na kufifisha kipaji chake. Itakumbukwa mwanzoni kabisa mwa mwaka 2023 kulitoka taarifa za Feisal Salum kuvunja mkataba na klabu hiyo, lakini pia baadaye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka nchini ikawa imezuia kitendo hicho na kutoa uamuzi wa kusema kuwa bado ni mali ya Yanga. Hajacheza kwa muda mrefu Feisal Salum mpaka hivi sasa na haifahamiki hasa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wake, lakini amekuwa akionekana tu akifanya mazoezi. Wewe binafsi una mtazamo gani kuhusiana na hili? Hebu tupe komenti yako hapo chini.